Kisirani wewe hapa duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako.
Ni kualike msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, katika kipindi cha Pro Life, utetezi wa uhai, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumanne kuanzia saa 9 kamili hadi saa 10 kamili za jioni.
Na nina mashaka na wewe moyo.
Kama ulikuwa nasi juma lililopita, kama majuma mawili hivi, tulikuwa tukizungumza kwa pamoja juu ya madhara yatokanayo na vidhibiti mimba. Tuliangalia madhara yatokanayo na vidonge, tukaangalia madhara yatokanayo na sindano, lakini pia juma lililopita tulitazama madhara yatokanayo na vitanzi pamoja na
Katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo we.
basi hayo ndiyo ambayo tulijifunza juma lililopita, lakini mwenyekiti akaomba juma hili basi akawa ametuagiza vitu fulani fulani tuweze kuwa navyo, ambapo kutakuwa na somo muhimu kabisa ambalo wewe msikilizaji, hususani mwanamama, dada, hutakiwi kulikosa. Nalo si somo lingine, ni mafunzo ya uzazi wa mpango kwa Radio Maria, njia ya ute. Hapa tunatumia maumbile zaidi. Kwa basi karibu tuweze kusikiliza mengi, karibu tuweze kujifunza mengi zaidi, na vile vichache tu ambavyo mwenyekiti alikuwa ameomba tuwe navyo ni daftari kubwa, rura, penseli na vitu vingine ambavyo naamini ataweza kutukumbusha kwa siku hii ya leo. Jopo zima la wana Pro Life studio namba 2, mimi naitwa Happiness Mleo Homange. Basi niwalete kwenu wana Pro Life Tanzania mmoja mmoja kwa kinywa chake akaweze kutamka jina lake hapo alipo.
Asante sana. Mimi kama mlivyozoea kunifahamu, naitwa Bwana Emil Hagamu, ni mkurugenzi na mwenyekiti wa shirika hili la kutetea uhai hapa Tanzania, Pro Life Tanzania.
Na mimi naitwa Regina Nkunga, ni mkufunzi wa Pro Life Tanzania.
Mama mpotevu.
Na mimi naitwa Grace Shayo Morrison, mkufunzi wa Pro Life Tanzania.
Karibu.
Asante.
Na mimi naitwa Halima Waziri, natokea Pro Life.
Asante sana Halima, karibu. Basi kama ilivyo desturi yetu, tunaanza kwa kuwasalimia, baada ya hapo tunamkaribisha Roho Mtakatifu na hatimaye tuweze kuanza somo letu.
Asante sana. Leo nagawa madaraka leo na Kasim Madaraka atasalimia Grace, atasalimia Grace na ataongoza sala Mama Nkunga.
Sawa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanakondoo ameshinda.
Tumfuate.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Uje Roho Mtakatifu uwe kati yetu, utupe mang'amuzi ya haya tutakayoongea kwa wenzetu, ili yaweze kuleta tija kwao, yaweze kushuhudia ukuu wa Mungu, yaweze kumwona kuwa Mungu pekee ndiyo mfalme, ndiyo mkuu, ndiyo mweza yote. Nasi utupe ulimi wa kunena yale kwa sifa na utukufu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Kwa jina la Baba
na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Asanteni sana wapendwa kwa salamu hizo na hiyo sala ambayo kwa hakika Mwenyezi Mungu ameipokea na yuko hapa akituongoza katika kipindi hiki. Basi kama dada Hepi alivyotangulia kusema kwamba tulisema juma hili kuanzia leo mpaka tutakapomaliza tunaongea uzazi wa mpango kwa njia ya maumbile, wengine wanasema njia ya asili. Basi hii ndio mada. Lakini njia hizi za asili ziko za namna mbalimbali, labda mimi nizitaje tu kwa haraka haraka.
Kuna njia ya zamani sana ambayo watu walitumia kabla ya hizi za kisayansi kuingia, inaitwa ya kalenda, ambapo watu walikuwa wanahesabu siku, wanasema oh, siku ya 14 baada siku ya damu ya mwezi ndio siku hatari
Ndio walikuwa wanatumia hatari.
basi maneno kama yale. Hiyo nimesema njia ya zamani, na sisi sasa hatuitumii, na wala wenzetu ambao mnatupigia kukuu simu, tumeachana na njia ya kalenda kwa sababu ina matatizo mengi. Kwa sababu njia ya kalenda inamwangalia mwanamke ambaye hana mabadiliko katika mwenendo wake wa uzazi. Lakini kama unavyojua mwanadamu ni mwanadamu, leo anaumwa, kesho anasafiri, kesho amepigana mume wake
Ndio amefiwa.
amefiwa. Basi hayo yote inaleta mabadiliko kiasi kwamba kalenda hatuwezi kuitumia tena. Njia nyingine ni ile ya kupima joto, lakini kwa sababu hapa Tanzania na Afrika unajua hata kula milo mitatu kwa siku hatuwezi, tunakula mlo mmoja. Hasa uwezo wa kununua kile kipima joto thermometer, na halafu uanze kukiweka kwa pani au wapi, halafu uanze kupima, uanze wengine kusoma, ndio tatizo hivyo. Kwa hiyo inakuwa shida. Kwa hiyo hatumii pia njia ya kupima joto. Kwa hiyo hatumii kalenda, hatumii njia ya joto. Na kuna njia tatu ambayo watu wanaitumia ambayo ni muunganiko wa njia ya joto na njia ya ute. Wanachanganya pamoja, wanaangalia ute, mabadiliko katika sehemu za siri za mama, hali ikoje, alafu anaangalia na joto. Anasema kwa kawaida mama anapofikia kipindi cha uzazi, basi na hata joto la mwili nalo pia linaongezeka, na angekuwa mwenzangu Kapinda hapa angesema hata tabia nazo pia zinabadilika, mambo kama yale. Lakini kwa sababu ile tena kwamba uwezo kununua thermometer unakuwa mdogo, na kwa hiyo tumesema hiyo pia hatuifundishi. Mahali pengine wanatumia Ulaya, wanatumia sana Umarekani wanatumia sana hiyo ya kuangalia ute na kuangalia joto, symptothermal wanatumia sana. Kule Ulaya wanatumia sana hii ya joto, kupima joto, temperature method ndio wanatumia sana. Lakini sisi hapa Tanzania tumeamua kwa makusudi kutumia njia ya ute. Ute manake kuangalia mabadiliko ya mwenendo wa uzazi kwa kuangalia viashiria fulani katika mwili wa mwanamke, ndio tunasema njia ya ute. Kwa hiyo wapendwa mnaotusikiliza, mtuelewe hivyo kwamba tunafundisha kuanzia leo njia ya uzazi wa mpango kwa njia ya asili, lakini kwa kutumia njia ya ute. Kwa hiyo basi muwe nasi, na kama nilivyoagiza muwe na vifaa vile ambavyo nilivyosema. Nadhani wengine tayari mkishaanza kuandika njia hii ya ute. Tunatumia njia ya ute kwa sababu ni rahisi kufundishika, rahisi kueleweka, rahisi kuonekana kwa macho, rahisi hata kuhisi tu. Mtu anahisi anapotembea, anahisi tu kwamba naona mwili wangu leo uko namna gani. Na lakini pia njia hii haifungwi na mabadiliko ya maisha ya mwanamke. Labda anapoelekea uzeeni, kuingia kwenye kukoma kuzaa, labda pale kuna inaweza kutokea shida kidogo, lakini tuelekezana. Kwa njia hii, uzuri wa njia ni hii kwamba hata kama mama akawa ni mgonjwa, labda ana homa, bado unaweza kuitumia tu. Labda amesafiri, unatumia tu. Labda ndani ya nyumba hakuna maelewano na mume wake, bado unaweza kuitumia tu. Unajua ndio uzuri wa njia hii, haifungwi na mambo yote yale, kuliko yale zile nyingine ambazo nimesema zinafaa katika mazingira fulani fulani. Basi leo tunaanza na somo letu kwa kuangalia mada moja tu, ute. Ute. Sasa wakati na niliposema tunaanza na ute, nikafikiria leo ute ndio maana yake nini? Na hatua yangu ya kwanza ilikuwa kuuliza ute maana yake nini? Na kwa sababu mada hii inahusu uzazi, kupanga uzazi sio? Kwa kama njia sahihi ambayo Mungu aliweka, hasa tuanze na ute. Ute ni kitu gani? Sasa wapendwa, mimi nilikwenda katika vitabu kubukua. Sio kwamba sijui, na najua mengi, lakini nidhani nijiridhishe kwamba nione tu wenzangu kwa duniani wanasemaje, tusangalie tu Tanzania sio? Nikaenda duniani wanasemaje? Basi nikaenda kuliangalia likamusi la zamani linaitwa Thesaurus.
Thesaurus la zamani kweli kweli. Ili kamusi ya zamani kweli kweli, thesaurus, lakini inaaminika sana, inaaminika sana. Na mle nikasoma kwamba mucus wanasema ni nomino nauni, mlisoma Kiswahili nomino nauni, na kwamba yenyewe ni aina fulani ambayo aina fulani ya mucus, yani ute, ni kitu gani? Ni aina fulani ya utoko, yani kitu ambacho kinatoka kama nje au kinaweza kuwa kinatoka ndani kwa ndani, lakini kina tabia ya kuteleza teleza hivi, kilichokuwa laini hivi. Na nasema kazi yake hii kwa kweli ni kulinda mambo fulani fulani. Kwa mfano wanasema ute kama kamasi, kamasi ni ute, unajua ute kamasi.
Ndio.
Anasema kamasi inapozidi sana ndio zinakuwa mbaya, lazima mtu pepe kila mahali, lakini ndani kwa ndani zipo. Anasema lengo lake ni kuzuia uchafu unaotoka nje usiende kwenye mapafu. Ndio kazi ya ute katika pua. Na wakasema pia kuna ute mwingine, ukiacha kamasi, nini kingine? Kuna ute mwingine
Hata mate ambayo yale yanayoteleza nilisoma kwenye
mate nateleza, madu yangu haya. Mate nateleza yale. Mate nateleza, ndio kuna mate iko ya namna nyingi, yako namna nyingi, lakini huyu niliposoma mahali pengine wanazungumza pia kuna ute katika mfumo wa upumuaji, katika mfumo wa upumuaji kuna ute mle, kuna ute katika pua kama nilivyosema, kuna ute katika mfumo wa uyeyushaji wa vyakula, ute katika mfumo wa uyeyushaji wa vyakula. Na anasema ute huu katika kwa wanadamu unatumika kama lubricant, kama kilainisho cha ngozi ambayo inakuwa katika mwili ili isidhurike labda na vyakula, mambo kama yale, yani kuikinga ngozi isidhurike. Kwa hiyo inakuwa kama kilubricant hivi, unaona kama oil katika magari, kama oil inasaidia kuweka mashine iende vizuri. Alafu akasema pia kwamba kuna ute katika mfumo wa uzazi, ndio tunaweza tunashughulikia huo ute katika mfumo wa uzazi. Katika ute katika mfumo wa uzazi, wengi wanazungumzia unaohusiana na kuanza kukomaa kijiai, kuanza kukomaa kijiai. Basi katika via vya uzazi, katika via vya uzazi vya mwanamke, basi kijiai kinapoanza kukomaa kinatengeneza chachu, mnaifahamu ile inaitwa estrogen ile, ambayo ikienda katika shingo ya kizazi ndio inaamsha matezi yale katika shingo ya kizazi na kutengeneza ute.
estrogen.
Kwa hiyo nilipoangalia maana ya ute, kwa kweli nilipata hiyo katika vitabu mbalimbali ambavyo nilikuwa nimevisoma na hata kwenye kamusi. Labda kama wenzangu mnanyongeza kuhusu ute, maana yake mnieleze. Kuna nyongeza ya ute?
Naona ute jinsi ulivyoeleza ndivyo ilivyo.
Labda Grace na nyongeza.
Hapana.
Hivyo we?
Ndio.
Basi kama nimesema hivyo, basi sasa tuende sehemu ya pili, ili kwa maana ya ute. Twende maana ya pili. Sasa tunachukua tu ute ambao unahusiana na mfumo wa uzazi. Basi achana na kamasi, achana na mate fulani fulani, achana na mambo ya kupumua, achana na mambo yale ya mfumo wa uyeyushaji wa chakula, achana hayo. Tuchukue tu ute huu ambao unahusiana na mwenendo wa uzazi. Sasa ute huu uko namna gani? Maana tunazungumzia aina za ute sasa. Katika huu ambao unahusiana na mwenendo wa uzazi uko wa namna gani? Mama Nkunga, unaweza kutusaidia huo ute wa mwenendo wa uzazi uko namna gani? Maana nimesema kwamba huu unahusiana na unahusika pale kijiai kinapoanza kupevuka. Labda tuanze na kupevuka kijiai, maana yake nini? Pengine itakuwa vizuri watu wakafahamu.
Kupevuka kijai maana yake nini?
Labda ningeanza kuwa kupevuka kwa kijiai, kwa kijifuko cha kijiai kinatengeneza homoni ya estrogen inayoingia katika damu. Kiasi cha estrogen kinazidi pole pole kila siku mpaka tunapoanza kuamsha vikunjo vya mlango wa tumbo la uzazi, cervix, kutengeneza ute wa uzazi. Ute huu unatokea siku moja hata siku chache kwa mfululizo. Mara nyingi unaanza kuwa ute mzito wa kunatanata na kuzidi kuteleza na kuwa mwangavu inapokaribia siku kijiai kinapotaka kuchopoka. Ninapoongea kuhusu kuchopoka, wataalamu kwa siku hizi wanaita ovulation. Yaani sasa ule ute kadiri unavyokwenda unaanza mzito, alafu unaanza kunyumbuka, unateleza, unateleza mpaka siku kijiai kinapotaka kuchopoka, basi ndiyo ovulation.
Na shukuru Mama Nkunga kwa mchango huo. Sasa kwa ajili ya wa nyinyi ambao mnatusikiliza muweze kuandika. Si kama Mama Nkunga mmemwelewa alivyokuwa anasema. Labda nirudie kidogo. Mama Nkunga anasema kwamba ute huu wa uzazi unahusiana na kupevuka kijiyai ambacho kinakaa katika kokwa, na mnafahamu kwamba kila mwanamke ana kokwa mbili, sio? Upande huu na upande huu.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi vijiyai vinatengenezwa, sio kutengenezwa, vinakomaa mle katika kokwa. Kinachofanya kijiyai kikomae ni ile ishara ambayo inatokana na ubongo inapoamrisha kijiyai kuanza kukomaa. Sasa kinapoanza tu kukomaa, hiki kijiyai chenyewe kile kijiyai chenyewe kinapokomaa kinatengeneza nini? Nimesema hormone chachu ambayo inaitwa estrogen na ambayo inasafiri kwa mfumo wa damu kwenda sehemu mbalimbali katika mwili wa mwanamke.
Kinatengeneza homoni chachu estrogen.
Kwa sehemu moja ni katika shingo ya kizazi, sehemu nyingine ni katika mji wa mimba, na sehemu nyingine katika matiti. Lazima watu wafahamu hiyo, katika matiti. Sasa hapa tunazungumzia tu hii estrogen ambayo inakwenda katika shingo ya kizazi. Sasa Mama Nkunga anasema ikifika katika shingo ya uzazi inaamsha vikunjo ambavyo vimo katika shingo ya kizazi. Kama tungekuwa kwenye runinga tungeonyesheni kwa mtindo wa picha, mngeweza kuona hivyo vikunjo jinsi vilivyo. Sasa mle unatengenezwa ute. Sasa mama hapa anasema mara ya kwanza ule uti unavyoonekana, msemo unakuwaje?
Mara ya kwanza ute unavyoonekana unakuwa ni mzito mzito kama
Mzito. Sister mmoja anasema, sister mmoja huyu Sister Maxwini wa Nigeria, katika kitabu hiki cha Love and Life, Billings Method of Natural Family Planning, anasema huu ute unaosema Mama Nkunga unakuwa mzito, Anasema not slippery, not slippery,
Ndio, hauvutiki,
hautelezi, na halafu unakatika unakatika yani sasa ni mzito, unaanza kuwa mzito kadri kijai kinapoanza kukomaa unakuwa mzito.
unakatika katika
Ukiushika kwa mkono kwa vidole viwili, labda kidole chako cha hiki kidole gani cha kwanza,
Ile gumba na
gumbe tena kidole gumba na nini,
achanda.
chochote kile na kidole chochote kile kingine katika mkono wako kulia au kushoto, chochote kiwe cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, pote mbali, lakini kidole gumba hivi vinaweza kushika vile peke yake hapa haviwezi. Basi kidole gumba na hicho kingine, ukishika ule ute ule samana kila mama, labda tukomba radhi kwamba pengine maneno haya Ute nini, pengine inaweza kuwakwaza baadhi ya watu, lakini nilikuwa natafuta neno mbadala yake, lakini nimeshinda kulipata. Yaani neno badala ya mucus. So neno kwa Kiingereza ni mucus. Sasa nimetafuta mbadala wake, nisitumie neno ute, nimeshindwa. Sasa labda kadiri tunavyoendelea Mungu atatuangazia, atatupatia neno ambalo halikwazi sana. Pengine labda linakwaza, sijui.
Sijui hapa Dar es Salaam walio wengi wanatumia utoko.
Utoko.
Ndio.
Utoko hapana. Utoko kwa kadiri nilivyosoma katika baadhi ya vitabu wanasema utoko ni kitu chochote kinachotoka. Kinaweza kutoka nje kabisa au kikatoka ndani kwa ndani. Huu ni utoko. Pamoja na ute pia ni utoko.
Ndio.
Kwa hiyo mimi mwenyewe sipendi sana utoko. Kaka vibaya.
Bora ute.
Bora hata ute.
Kweli.
Kaka vibaya. Basi anyway. Kwa hiyo tunazungumzia kwa hiyo kijiyai kinapoanza kuiva, akina mama sasa mnisikilize. Ule ute unaoanza kutengenezwa kwanza ukiukamata, sababu unakamatika, na labda tumesahau kuongea neno moja kwamba katika njia hii tunatumia kanuni mbili tu, kanuni ya kuona kuguse
Kanuni ya kujisikia na kuona.
na kuona. Naam, kanuni ya kujisikia na kuona, sababu wakati mwingine unaweza ukajisikia mambo fulani fulani lakini usione. Wakati mwingine unajisikia na kuona. Sasa kama unaona, basi ule ute unaweza kuishika. Sasa sio dhambi kushika, au sio dhambi kushika.
Ndio.
Nilikuwa nasoma kitabu fulani, wanasema unajua, tumia toilet paper, toilet tissue. Mwingine akaniambia tumia sitasema. Basi unajua basi unashikika. Kwa hiyo ukishika ule ute unakuwa mgumu ambao ukishika, ukiachia vidole hivi unakatika mara moja. Na kijiyai sasa kadiri kinavyoendelea kukomaa kutokana na kazi ya ile estrogen, basi unabadilika.
Ndio.
Labda siku ya kwanza ulikuwa mgumu wa kunatanata, afadhali wa kunatanata, lakini unakatika haraka, una breaking haraka.
Unatanata. Ndio. Ndio.
Siku ya pili ule mnato unaanza kulegea, yani unakuwa unaelekea kwenda kwenye wepesi, basi unakuwa mwepesi.
Ndio.
Ukishika kama ulikatika mara baada ya kuachia vidole, sasa unakatika labda vidole vile ukiachia sentimita kadhaa, labda sentimita 5 6 hivi ndio inaachia. Na siku ya tatu, yani nazungumza kama vile siku, lakini kadri unavyoendelea ni kukia kukomaa, basi unaendelea kuwa haui tena wa mnato sana, unaanza kuwa kama vile huyu ametumia neno cloudy. Huyu Sister Maxine wa Nigeria ametumia neno cloudy. Cloudy ni kama vile
Mawingu mawingu.
yani ukishika ilikuwa kama vile unaweza kuachia, unaona kama vile visehemu sehemu. Ukipanda kwenye ndege juu, unapoangalia chini mawingu, unaona kuna sehemu imeachia kama tomatobo hivi, kama tomatobo hivi. Basi ndio inakuwa hiyo, na unakuwa mwangavu. Tumie neno mwangavu, neno mwangavu, unaendelea kuwa mwangavu.
Ndio.
Na kwa hiyo kadiri kijiyai kinavyoendelea kukomaa ndivyo hivyo ule ute unavyoanza kuvutika na kuteleza, na itafika siku ambapo ute ule unateleza hivi, unatoka sehemu za siri ukaenda mpaka kwenye, wengine wanasema mpaka kwenye mapaja, kwenye magoti.
Na kuteleza. Ndio.
Kuna habari zile stories za watoto kupata mimba bila kugusana mwanamume, ya kwenye kanga, ukanata kwenye kanga na mambo kama yale.
Ndio.
Kwa hiyo unaendelea kuwa straight. Sasa anasema unakuwa, huyu sister anasema very slippery, yani unaoteleza sana, unaoteleza sana, halafu ukiuvuta hivi haukatiki, na halafu unasema clear or cloudy but not as cloudy as pap, namna ile. Kwa hiyo basi siku ukifika siku hii, yani siku ambayo inavutika sana haukatiki, basi si inaweza kuendelea, lakini basi ukijua mabadiliko unaona kesho yake, sio
Kesho yake ndio utaweza kuona kuwa je, ile hali niliyoona jana ipo?
bado inaendelea.
Kwa sababu utaona inateleza, inateleza, haikatiki kama mlenda au kama yai. Unajua unapovunja yai, unapotoa kiini, utaona ni bado kuna kitu kinateleza kwenye shell, kwenye lile baki lile. Basi mtelezo wake ni huu.
Na utatambua kuwa huu ute sasa umeisha siku ya pili yake.
Mhm.
Unaona umekatika bila hata wewe mwenyewe kufahamu.
Mhm.
Ndio, na ukikatika ndio utaona dalili tofauti siku ya pili yake.
Siku ya pili yake. Yani unapoona sasa ule ute wa kuteleza umeacha, haupo tena, ukigusa tena utakuta ute tena unakuwa tena mzito, sio?
Unaweza kuwa mzito tena au unaweza kuona ukavu.
Unaweza kuwa mzito na au kavu, lakini unaweza labda kujihisi, pengine kujihisi,
Ndio. Bila shaka unajihisi kuwa sasa ni mkavu, na unaweza kusikia kuwa wewe ni mkavu hata kwa nguo zako za ndani unakuwa mkavu na nguo inakuwa safi.
unajihisi. Aha. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Hata huu utelezi ute tunaongea huu, unaweza hata bila kuugusa, unaweza hata kufeel na kuona hata kuna kwenye nguo zako za ndani.
Mm. Mhm. Mhm.
Ndio.
Sijui Grace, wewe tuambie uzoefu wako, umepata kugusana na vitu kama hivi? Nataka nihesabu wewe bado ni mzazi. Tuambie kwanza, katika maisha yako ya usichana, kuingia kwenye ndoa na sasa unapata kuonja onja, ili ndio hao wanaosikiliza wengi bado wazazi, bado wengi wazazi wanataka wapate mfano halisi.
Ndio.
Unasemaje mabadiliko hayo unayaona hivi hivi? Unajua sisi wanaume hatujui, tumesoma, tunajua sisi tumesoma, si kwamba hatujui, tumesoma.
Mmesoma, lakini mimi hata pamoja ni bibi ninajisikia hata ninavyoongea, ninaona kwa haya ni mambo ambayo ni wazi kila mama mzazi anayapata.
Ndio mahali pengine kuna sister mmoja aliuliza swali, wewe unapita njia hii unajulia wapi wewe mtawa? Anasema kwamba huyu sister ni mwanamke vile vile ambaye anapita hatua zote hizo ambazo tunazieleza. Sasa hebu kwa Grace nafasi ueleze kwanza mambo haya unayesikia kweli au tunaongea nadharia tu hapa?
Ndio mwenyekiti, mimi kweli anaona mabadiliko hayo. Na mwanzo kabisa nilipokuwa naona nilikuwa sielewi kwanza. Wakati nikiwa binti nilikuwa sielewi ni nini. Lakini baada ya kujifunza ndio nimekuja kuelewa kumbe ute, mimi nilikuwa naonaga ule ute hiyo siku ya kilele, yani ute huo unakuwa mwepesi, yani hata kama umeenda chooni kule umechuchumaa hivi, unaona saa nyingine unakuwa mrefu hivi, yani unaning'inia.
Mm.
Saa nyingine mpaka ukate na kidole hivi.
Mm.
Sasa nilikuwa najiulizaga ni nini?
Ulikuwa unaogopa?
Nilikuwa naogopa, lakini nilikuwa sielewi kama ni nini, kwa sababu nilikuwa bado sina mchumba wala sijafanya mahusiano. Kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi tu kwamba ni kuna kitu gani.
Mm. Au ugonjwa fulani labda?
Sasa sikuelewa, lakini baadaye nilipokuja kujifunza nikajua kwamba kumbe ule ulikuwa ni ute wa uzazi.
Mm.
Kwa hiyo na wakati huo unapoona ule ute unaovutika na kuteleza, unakuwa na mimi kama mimi nilikuwa nasikia kichomi ama upande wa kushoto ama upande wa kulia.
Mhm. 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 Mm.
Kwa hiyo baada ya kusoma sasa nikagundua kumbe kilele kilikuwa kinatokea kwamba unapoona ule ute unavutika na kuteleza, ukisikia na kichomi ama kulia ama kushoto, ni kweli kijai ndipo kimechopoka.
Mm. Mm. Ah, kumbe unaposikia kichomi kulia, basi kijai kilichopoka mkono wa kulia.
Wa kulia.
Kulia
Ndio.
Ukisikia kichomi kushoto, kijai kilichopoka kushoto.
Unajua ni kushoto.
Ah, safi sana.
Ndio.
Basi sasa ngoja ni wataalamu hawa, huyu mtaalamu sister huyu McSweeney, yeye anasema kwa kila mwanamke ana alama za katika mwili wake, ana alama nne ambazo hawezi kuzikwepa. Moja ni damu ya mwezi, hawezi kuikwepa. Mbili ni alama ni ukavu. Nani alama? Ukavu,
ndio ni alama.
Ndio.
alama
Ndio.
Ishara si.
Ya tatu anasema ni ile kijai kinapoanza, kuna ute ule ambao huyu ameita papo hapa. Hii papo ni ule ute ambao haubadiliki, badiliki. Kuna tutajifunza katika masomo yanayofuata. Kuna aina ya ute ambao hauna uzazi na haubadiliki, yeye ameita hapa papo. Na baada ya hapo ndio anafika egg white. Egg white ni ndio kipindi cha uzazi sasa, uzazi ambapo ute ule kama nilivyosema unabadilika kulingana na kuiva kijai. Sasa hebu mniambie faida za ute. Huu ute tunazungumzia ute wa uzazi, na tumesema kwamba unabadilika kwa kadiri, yani unabadilika kwa kadiri kijai kinavyoendelea kukomaa. Sasa huu ute wa uzazi kwa mwanamke una faida gani?
Asante sana ndugu mwenyekiti. Kwanza, faida ya kwanza kabisa ya ute ni kuchuja mbegu. Mamilioni 400 ya mbegu yanamwagwa Katika
Ukeni,
Sehemu za siri.
sehemu za siri, na lakini mbegu 200 tu zinapita mlango wa tumbo la uzazi.
sehemu za siri.
Kwa hiyo zinachuja mbegu zile kutoka 400 na kubaki 200 ambazo zinaruhusiwa kuingia kwenye tumbo la uzazi.
Na nafurahi kwamba manake bila ute huu wa uzazi zingepita zote ingekuwa kwaje sijui.
Ndio.
Manake milioni 400 ambazo zinamwagwa sehemu za siri za mwanamke, ute huu unachuja katika maana kwamba sio mbegu zote zina nguvu ile ile, sio mbegu zote zina afya, sio mbegu zote zimekomaa, sio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Kwa zile ambazo ziko dhaifu dhaifu, goigoi hivi na nini hivi, zote vina pu chuju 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 chuju, zinabaki ngapi?
Ndio. 200.
200. 200 ndio zinaruhusiwa kupenya kuingia katika mji wa mimba.
Ndio.
Na katika hizo basi ni mbegu moja tu, inawezekana zikawa mbili hata tatu pengine, huwezi kujua.
Moja tu. Mbili. Ndio.
Au inawezekana wanawake wanaoacha kutumia majira, alafu wameacha kutumia majira, wanapoanza kupata mwenendo wa uzazi wanaweza kuivisha vijiyai hata 4, 5, hata mpaka 8 kwa wakati mmoja.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mbegu 200 zinapoingia basi 8 vitapata washirika, tayari watoto 8 katika mwili wa mama, sio? Inatokea, inabidi tokea watoto, mama anazaa watoto 8, hasa hao ambao wanatoka kwenye majira. Kwa hiyo inachuja mbegu katika maana kwamba mbegu za mwanaume nyingi kama mlivyosikia milioni 400, sio zote zina nguvu, sio zote ni nzima, sio zote zimetengenezwa sawa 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 sawa. Vingine vimekuwa basi tu dhaifu dhaifu kama ambavyo wanadamu tulivyo, sio wote warefu, sio wote wafupi na mambo kama yale. Hii faida ya kwanza ya ute wa uzazi. Faida ya pili,
Faida ya pili ni kufungia mbegu za baba katika vikunjo.
tuliongea pale mwanzoni kwamba katika shingo ya kizazi kuna nini, vile vikunjo.
Ndio. Kuna vikunjo.
Ndio.
Sasa hii, kwa hiyo kuna ute mle kwenye vikunjo ambao hauko tayari kupokea zile mbegu za baba na kuziweka mle. Tutaongea baadaye katika tunapoongea mambo ya miandamo, tutaongea hizo mbegu zinakaa mle mpaka lini, tutaongea baadaye.
Kazi ya tatu ni kuzilisha mbegu za baba ili ziweze kuishi siku 3 hadi 5.
Ndio hizo ambazo zinaingia kwenye vikunjo. Zile ambazo ziingii zinakufa baada ya muda, lakini zile ambazo zinaingia kwenye vikunjo ndio vinapata lishe kutokana na ute huu wa mama, na zinakaa mle hadi siku 5.
Vikunjo
Sasa mpaka siku 5, maana yake ni kwamba kama tendo la ndoa limefanyika siku ya kwanza ya ute, sio siku
Mpaka siku 5. Ndio. Ndio.
ndio
ya kwanza ute, mbegu hizi zitaogelea, zitakaa kwenye vikunjo mpaka siku ya mwisho ya kilele. Kulikuwa kilele, sio
Ndio.
kilele, ndio piki.
kilele, ndio mbegu zitakuwa zinaishi muda huo.
Ndio.
No, basi kumbe ute ni mzuri kiasi hicho.
Kazi nyingine ya nne ni kutengeneza mifereji ili mbegu ziweze kuogelea mpaka kwenye tumbo la uzazi. Na kazi ya tano ni kuyeyusha ute kwa kufunga mlango wa tumbo la uzazi.
Naam.
Kuyeyusha ute.
Kwa kufungua mlango wa tumbo la uzazi.
Ndio.
Hizo ndo kazi za ute.
Okay. Hizo ni kazi za ute. Kwa pande moja unatengenezwa ili kuruhusu kufungua shingo ya kizazi ili mbegu zipite. Kwa pande mwingine inatengeneza tena ute kuziba shingo ya kizazi ili mbegu zisipite. Na nadhani faida za ute, sio mama mkubwa unanyongeza ya faida ya ute.
Hata ute pia na faida nyingine ni kwa ute inafungua mlango wa tumbo la uzazi ili mama aweze kuingia kwenye siku zake. Ndio.
Okay. Inapokaribia siku zake basi ute unatokeza pale, unafungua ule ute, alafu ule ute mzito ule ambao ulikuwa mzima ule, alafu mama anaingia siku zake.
Ute mzito.
Sasa tumeongea ute na tumesema ute wa utelezi. Sasa mama Mkunga, hebu waambie ute wa uzazi, sababu baadhi ya maswali ambayo tumeyapata, tumekuwa tukiyapata, akina mama wanasema mbona mimi siujui ute wa uzazi unatokea saa ngapi? Mwingine anasema mimi nimesikia tu mara moja tu utelezi ikapotea. Hebu waambie ute wa uzazi watautambua namna gani?
Huwezi kutambua ute wa uzazi kama usipoanzia kwenye taratibu zile ambazo mwenyekiti ulisema kuwa tunaanza na damu ya hedhi. Basi baada ya damu ya hedhi, mama mwenye uzazi ataangalia kama ni siku 3 au 4 au 5, ataendelea. Alafu baada ya siku zile ataona hali nyingine tofauti. Pengine angeweza kuona ukavu kwa siku kadhaa, 3 au 5, alafu anaanza kuona huu ute ambao tumeuongelea, huu ute mzito ambao tunasema kadiri estrogen cha hormoni inavyochochea vile vikunjo katika tumbo la uzazi, ndivyo kile kijiyai kinavyoendelea kufanya nini? Kukomaa. Basi ule ute wa kwanza atakaouona baada ya kutoka kwenye damu ndio ute wa uzazi. Kwa maana hii, hata kama atakuwa na ule ute mzito siku 1, siku 2, siku 3, inategemea kila mama na mzunguko wake. Siku zote zile ni za uzazi mpaka atakapofikia kwenye utelezi. Akimaliza kuna peak. Ndiyo siku zote zile za ute mzito pamoja na zile za utelezi ndizo za uzazi. Lakini kumbuka, ningetoa mfano mdogo tu kuwa hata mvua ikinyesha, hata wiki inayofuata unaweza kupanda mbegu zikaota. Na dada Grace alitueleza kuwa kazi moja ya ute ni kuzifungia mbegu katika vikunjo za mlango wa tumbo la uzazi kwa siku 3 mpaka 5. Basi baada ya kumaliza ule utelezi, siku 3 baadaye nazo zina uzazi. Kwa hiyo tunasema katika vitabu mbalimbali ambavyo tunasoma wanasema siku za uzazi kwa mwanamke zinaweza kuwa kati ya siku 7 au 8.
Au 8.
Ndio.
Sasa kwa vile wanadaftari, nataka ni haya ambayo Mama Nkungu umeeleza kwa vizuri sana wayaandike. Sasa kwa vile mna daftari hapo, ninatamani mchore, choreni mistari na mstari mrefu wa kulala. Choreni mistari mitatu ya kulala, juu, chini, katikati pale na mwisho. Halafu kateni mistari hiyo, ikateni katika vipande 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 vya siku vya vipande 30 au 28. Tuseme siku 28. Nisubiri bado mjamaliza bila shaka eh?
Bado hatujamaliza.
Hamjamaliza bado?
Tunaendelea kuchora.
Wanafunzi wangu nyinyi vipi? Mnakwenda pole pole mno. Basi nadhani tayari sasa eh? Sasa baada ya kuchora mistari ile 1, 2, 3, 4 ya kulala, alafu umekata vipande 28 kwa wima, vipande 28. Sasa Mama Nkungu amesema kwamba kutambua ute wa uzazi utategemea kufahamu hatua zile ambazo mimi nilizisema, hatua za hedhi, hatua za ukavu, halafu hatua za yai kukomaa, na baada ya hapo tena ukavu, na hapo unaanza tena hedhi, sawa eh? Basi ningefurahi si leo tarehe ngapi? Tarehe 4.
Tarehe 4.
Tarehe 4. Basi pale juu andika tarehe 4. Mwanzoni pale andika tarehe 4, endelea tu 4, kinachofuata 5, kinachofuata 6, kinachofuata 7, kinachofuata 8, endelea mpaka mwisho. Najua Februari ina siku 28 tu nafahamu. Basi fika mpaka mwisho, kama inaongezea kule basi unasema Machi tarehe 1 na kuendelea, sawa eh?
Ndio.
Ehe. Sasa pale chini unaweza kuweka alama. Kwa mfano, mama, tuseme tuanze na hedhi, Sasa kama mna maka peni zile, tumieni maka peni.
Ndio.
Wekeni alama siku 5 za mwanzo, siku 4 5.
Chukue 4.
Inawezekana siku nne, tuchukue siku 4.
Chukue siku 4. Haya. Siku 4 za mwanzoni, yani kibox cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, weka alama nyekundu wale ambao wana marker pen. Wale ambao hamna andikeni tu damu, D.
Ndio, anaweza kuandika D.
Andikeni tu D, D, D. Sawa, D. Mkimaliza basi huko juu msiangalie tena kwenye tarehe kule, msiangalie tena kwa sababu mzunguko wa hedhi hauna uhusiano na tarehe, nadhani mnafahamu eh. Basi baada ya pale sasa tuseme okay, inaanza na damu ya mwezi, ukavu, halafu uzazi. Kwa hiyo inayofuata baada ukimesha maliza minne ile, 1 2 3 4, inayofuata weka alama ya ukavu, ambako hiyo tumia kalamu nyeusi. Nyeusi.
Ndio nyeusi akaandika au akaandika K.
Nyeusi, maka peni nyeusi au andika K. Kuweka alama nyeusi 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 vitatu hata mpaka vinne, alafu andika au kama una nyeusi andika K K K katika maana ya kavu kavu kavu.
Kavu.
Kama umemaliza hapo sasa, siku ile ya 1 2 3 3, basi baada ya zile siku tatu au siku nne zile za weka siku nne tu za ukavu, weka siku nne. Baada ya siku nne zile za ukavu, basi tunaanza siku zile
Ute mzito.
za ute, na tulisema unaanza ute mzito. Si tuweke alama gani?
Tunaweka U alafu tunaweka mstari juu.
U msa juu. Aha, manake mzito U.
U yani we U au U ndogo.
Na kama na maka peni atumia alama gani?
Rangi yoyote atakayofikiria yeye itamkumbusha, lakini ni bora akaandika kabisa U au andike ute mzito.
Nataka aandike naweka na labda alama fulani, labda tumia
Okay.
Kijani au?
labda njano sio au kijani,
Njano ina mahali pake.
mahali pake. Kwa tumia kijani.
Kijani.
Kijani pia sio nzuri sana. Hivyo tuna rangi kwenye makapeni.
Nyingi.
Basi tumia rangi ambayo inakupendeza.
Kuna blue.
Sawa? Basi siku ya kwanza andika U, au weka ile alama ambayo unataka na mstari juu. Siku ya pili mstari juu. Siku ya tatu inakuwaje?
Siku ya tatu inategemea. Mwingine angekuwa na ute mzito unakwenda taratibu, akawa na atakuwa na utelezi ambao ule unaokwenda na kukatika.
Si unabadilika taratibu. Okay. Kwa hiyo andika U tena, lakini U ile inaendelea kuwa kubwa kidogo. Na siku ya tano U kubwa Andika U kubwa, U kubwa, ila U ya siku ya tano andika U kule juu, weka alama gani?
Ni U kubwa ndio utelezi.
X.
Pembeni weka X.
Juu, juu, juu. Pembeni na juu.
Hapa juu unaweza kuweka X ambaye ni piki.
Aha. Aha, basi juu ya U ile ya mwisho weka X juu yake. Baada ya pale andika tena U ndogo kata juu, na U tena nyingine kata juu, na labda U tu skati juu, labda U tu skati juu. Baada ya pale endelee na K, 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 K.
K kavu
Endelee na K, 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 K mpaka mwisho, mpaka utakapoona tena damu, mpaka utakapoona tena damu ya mwezi ndio utaachia pale, sawa, mpaka utakapoona damu ya mwezi.
mpaka atakapopata hiyo.
Kwa hiyo kwa mtindo huu utakuwa umejua kwamba kama nimesema pale mwanzoni kwamba kwa kawaida kutambua ute wa uzazi una kila mwanamke anagundua kwamba anaanza na siku za hedhi, halafu ukavu, halafu inafika siku za uzazi ambazo zinabadilika kulingana na ute unavyobadilika, halafu tena ukavu mpaka tena siku za hedhi. Kwa hiyo ute wa uzazi utaufahamu kwa sifa ambazo tumeshazisema, unakuwa
Ute nani unateleza sana.
unateleza sana, kwa utelezi sana, halafu haukatiki na unakuwa mwangavu sana, haukatiki, unakuwa mwangavu sana. Huo ndio ute wa uzazi. Si kwamba ule ute wa mwanzoni sio wa uzazi, ila ni kwanza unapoanza tu ufahamu kwamba umeanza ute wa uzazi. Isipokuwa unapokuwa unateleza sana na ukatiki na kuanza sana, ni kwamba umefikia kama vile mwisho wa ute wa utelezi.
Uzazi.
Baada ya pale unaanza tena ute mzito, katika maana kwamba unafikia mwisho wake. Kwa hiyo tuseme basi ufanye hivyo. Basi nina hakika mmenifuatilia Na mwishoni hapo nimesema namna ya kutambua ute wa uzazi, ambacho somo ambalo tumefanya. Kabla yake tumeongea kuhusu faida za ute, na kabla kabisa tumeongea aina za ute, na mwanzo kabisa tuliongea maana ya ute. Kufikia basi sisi ngoja tupumzike hapa, tuwakaribishe nyinyi kwa ajili ya maswali, lakini kabla sijakaribisheni, Mama Nkunga na cha kuongeza kidogo.
Sina cha kuongeza, ningependa kila mmoja aangalie tena ile chati yake, aangalie yale aliyoandika, kuwa amekuwa na DD ambaye ni siku zetu za kawaida za hedhi, ambazo mara nyingi ni siku nyeti ambazo hazihusiani na kitu chochote, lakini nitaeleza baadaye kuwa hata siku hizi zinaweza kuwa ni za uzazi.
Labda leo kwenye miandamo ile, katika miandamo sasa.
Tutakapoongea katika miandamo. Alafu unaona tuliweka kavu, tukaweka siku zile 4. Sawa, siku zile hazina uzazi, lakini kanuni yake tutafundisha katika siku zinazofuata.
Naam.
Alafu tunaanza ute. Tumeanza ute mzito siku ya kwanza, ya pili, alafu tukaanza kuona ule ute unaanza kunyumbuka na kuteleza siku ya kwanza, ya pili, alafu ilipofika ya tatu ukawa ni mwingi ambao hata mwenyekiti alisema wengine unaweza kufika hata kwenye mapaja. Ghafla unapoona siku inayofuata kuna badiliko, unaweza kuona ute mzito tena au unaweza kuona ukavu. Usishangae badiliko lolote, unaweza kuona ute mzito au unaweza kuona ukavu. Sisi pale tusema ute mzito siku ya kwanza, ya pili na ya tatu, alafu tukaona ukavu tena mpaka tutakapopata hedhi. Sasa siku za uzazi ni zipi? Ni zile kuanzia pale kwenye ute mzito mpaka ulipomaliza kwenye peak, pamoja na siku 3 baada ya peak, baada ya kilele, baada ya ute kuteleza.
Utakuteleza
Nilieleza makusudi kuwa hata mvua ikinyesha wiki 2 zinazofuata unaweza kupanda kunde zikaota,
hata mwezi mmoja.
hata mwezi, ndiyo, kama mvua, kama mvua. Kwa hiyo tulikwisha ongea kuwa kwa siku 3 mpaka 5 mbegu za baba zinafungwa kwenye mikunjo, kwenye vikunjo vya mlango wa shingo la uzazi.
Asante sana. Basi kufikia hapo sisi tuachie hapo basi, na tuwakaribishe nyinyi wenzetu ambao mmetusikiliza katika somo hili. Tumekwenda polepole sana sababu ya kwamba kila mtu afahamu na hatimaye mwisho mwisho wa somo kila mmoja aweze kutumia. Je, mna maswali? Karibuni sana dada Hepi, sisi turudishe kwako kwa ajili ya kuongoza maswali.
Ni washukuru sana hapo studio namba 2 kwa darasa zuri ambalo mmeweza kutufundisha. Nilikuwa niko busy leo, nilikuwa darasani namsikiliza mwalimu kwa makini, naandika
Naam, umechora bila shaka.
nimechora. Haya, sasa basi nafasi kama ambavyo umetoa kwa wanafunzi sasa waweze kuuliza maswali kama kuna endapo mtu hajaelewa mahali fulani, ambapo leo tulikuwa tunaangalia ute, maana ya ute, na vile vile umetuambia tuchore chati hapa katika kuhakikisha kwamba tunaenda na wewe sambamba. Kwa sasa msikilizaji, kama utakuwa na swali, una maoni, ama kuna mwalimu alikuacha njiani, basi ni wakati wako sasa wa kuweza kumuuliza na kumwambia mwalimu, rudia pale, mimi nimekwama njiani. Labda pamoja tuliambiwa tuandike ile namba tarehe 4 mpaka 28, labda kuna mahali ulikwama njiani, basi ni vyema ukaweza kuuliza kupitia 022 277 1734 na 07843135. Basi tukualike kwa ajili ya maswali na maoni kupitia ujumbe mfupi wa maandishi. Pia unaweza kutuma kupitia ule mtandao wetu wa Push, ukianza na RM unaacha nafasi, alafu unaandika swali lako na ujumbe wako kama utakuwa na swali pia. Halo,
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, habari?
Za uchumi.
Karibu.
Asante. Kwanza nampongeza huyo Bi Regina Mkunga, ni bibi nayemfahamu wakati nasoma mkatekesi Mafinga mwaka 2004 na 5 amekuja kutufundisha mambo hayo hayo wakati tuko kule chuoni Makalala Mafinga Iringa.
Naam.
Nashukuru kabisa kwamba Amekuja kuungana na mwenyekiti katika kazi ya utetezi wa uhai, kazi ya kuweza kuelimisha jamii. Na sisi ambao alimetuelimisha wakati ule, ndio tunaendelea kuishi hivyo, natumia natural plan family ambayo ni nzuri kabisa pasipo madhara. Kwa hiyo ile kazi ambayo alifundisha wakati tupo chuoni ndio inaendelea, sio kazi bure, ni kazi ambayo yenye matunda na manufaa katika maisha yetu. Kwa hiyo nawapongeza kuungana kuunda kikosi kikubwa na Bi Regina, nawafahamu vizuri, ni mwalimu mzuri kabisa, ni bibi mzuri kabisa, nampongeza kabisa na nimemkumbuka leo, nimefurahi kusikia sauti yake akiwa Radio Maria.
Asante sana.
Asante sana.
Asante, tashukuru, natakia utume mwema, ndio mchango wangu na mawazo yangu.
Haya.
Amina.
Haya. Mwalimu, kumbe umepanda mbegu kule Bi Regina, eh?
Asante, nashukuru.
Umeweka enzi kule.
Imeota
Hey, yeah. 022277. Hello. Hello.
Halo.
Tunaomba ongeze sauti yako. Hello.
Halo.
Habari?
Nzuri, habari za kazi?
Salama, karibu katika kipindi.
Asante. Mimi niwapongeze tu kwa huu mjadala ambaye mnayo na elimu mnayotoa hapo. Nimpongeze sana mwenyekiti na yake yote hapo. Nawapa hongera sana.
Asante.
Asante.
Langu ni hilo.
Unaitwa nani?
Naitwa Jovens Paulo na natoka Moshi.
Haya, akina mama tungetamani pia kupata simu zenu, kwa maana hili darasa linatuhusu kabisa, hili ni darasa huru, linatuhusu kabisa. Kwa hiyo wewe mama pia sisi tungefurahi kama ungepiga simu na kuweza kuuliza ama kutaka kujifunza kitu zaidi. Ndio darasa tumekwisha anza, nadhani tutadumu kwa majuma matatu au manne hivi.
kama mwezi hivi.
Moja.
Hello. Habari? Ongeza sauti. Huyu amefungua redio sasa hivi hajajua nini kinaendelea, basi tunaomba wewe usikilize tu, utaweza kutambua nini ambacho kinaendelea. Ukipiga simu jitahidi sana kuongeza sauti yako ili tuweze kukusikia vizuri. Ni tupo darasani leo, yani leo tumerudi darasani. Kwa hiyo wewe ambao unapiga simu hakikisha unatoa sauti ili mwenyekiti na mama Nkunga na dada Grace pamoja na dada Halima waweze kufahamu nini ambacho unazungumza. Halo.
Hello?
Habari?
Sema tu habari za leo.
Salama, karibu katika kipindi.
Asante. Kwanza nazungumza na MC Mapela Mapela, anapatikana Kasenyi Sengerema huku. Ya kwanza nawapongeza sana kwa darasa la leo. Wakati darasa inaanza nilichelewa kama dakika 3 hivi. Baadaye nimekuja nikakaa kama kufuatilia darasa, kumbe kulikuwa na maagizo ambayo kumeshaanza kuagiza kwamba tunatarajia kuwepo na mada tena na falsafa na mambo mengine. Tajikuta sisi tumechelewa. Sasa kama kuna uwezekano au hiki kipindi Jumanne ijayo kirudiwe basi.
Sawa, mwenyekiti atatoa uamuzi kama kirudiwa ama vipi.
Asante.
Haya, asante.
Haya, asante. Oh, hello. Pole. Haya, si somo gumu leo. Unaona simu chache sana. Somo gumu lakini si gumu jamani. Hello.
Halo.
Habari?
Nzuri.
Karibu ndugu yangu.
Asante. Kipindi ni kizuri, naomba niwapongeze.
Asante, karibu.
Asante.
Sasa nitaka niulize swali. Mimi hapa naenda siku 21, kwa hiyo naweza nikatumia kalenda hii?
Hapana, siku 21 usijali, tutafika wiki ijayo tunaanza kueleza kuhusu miandamo. Kumbe wa siku 21 tutakwambia kwamba una mwandamo mfupi na kuna kanuni zake na taratibu zake, tutakueleza vizuri dada. Weka tu kwenye redio, juma lijalo tunaanza miandamo na tutakuelekeza mtu mwenye mwandamo wa siku 21, siku 22, siku 19 afanye namna gani. Yote yako kwenye masomo yetu. Kwa hiyo kaa karibu na redio yako, sikiliza kila siku, siku ya Jumanne na siku za marudio, ili itakapofika zamu yako basi tegea masikio, sema ehe, mimi siku 21 ni tutaeleza. Kama kuna mahali hatujagusa sema hapo hujagusa.
Sawa dada, umesikia eh?
Sawa, asante.
Haya, asante sana. Haya, ya 0784313587.
022 277 1734. Upige simu uweze kuuliza swali, kama una maoni, kama mwalimu amekuacha njiani, basi tuweze kufahamu. Halo? Halo. Anasema dada Happy Radio Maria kule jamani.
Yasikiki tena.
Sema tangu saa 6 mchana mpaka muda huu nasikika wamekosa kipindi cha Pro Life. No, haisikiki huko aliko.
Pole sana.
Haya, pole ndugu yangu. Hello?
Daeti.
Be, karibu.
Asante. Nimefurahi sana kusikiliza hicho kipindi. Lakini nitapiga sababu sasa hivi swali langu limeisha kidogo, lakini nitawapigia niwaulize swali fulani.
Limepotea swali?
Salio limeniishia.
Haya basi uwahi.
Haya, poa.
Tutakupa namba. Tutampa namba zetu.
Uwe karibu na redio utapewa pia namba. Kama utakosa kupiga hapa basi utapewa namba ili uweze kuwasiliana. Hello?
Hello.
Habari?
Salama kabisa, habari za hapo studio?
Salama, karibu.
Asante sana. Mimi nashukuru sana kwa hiki kipindi. Hiki mkikifanya vizuri zaidi, hata watu kwenda kwa waganga sasa, wale ambao wanaokosa watoto watapungua sasa. Sasa nafikiri nachokiomba zaidi kwamba wengi tulikuwa tukijui hiki kipindi, na maana topic hii irudiwe tena hii. Mwambie mwenyekiti hapa ajitahidi kadiri ya uwezo ili mradi arudie hiki kipindi. Asante sana. Naitwa Mwela kutoka Kisemvule.
Haya, asante sana.
Asante.
Haya, lakini tunasema kwamba mwenyekiti arudie Alhamisi hiki kipindi kinarudia saa 4 na Jumamosi kinarudia saa 5 usiku. Kwa hiyo tukitazama hivi tunaweza kusema kumbe basi mwenyekiti aendelee tu, kwa sababu naamini hiki ambacho tunakizungumza tunakihifadhi ili Alhamisi kiweze kurudia tena, uweze kusikia mwenyekiti aliongea nini, Douglas pamoja na Mankunga na Halima waliongea nini, na wasikilizaji waliongea nini. Ijumaa tena, Jumamosi tena tunakuja ukirudia tena. Kwa hiyo naamini hata kama tumekuacha leo, Alhamisi tutakuwa pamoja, na kama tutakuacha Alhamisi, Jumamosi utakisikiliza tena. Kwa hiyo mimi naamini pia, lakini tutasikiza ushauri wa mwenyekiti, kama hata yuko tayari kurudia itakuwa vizuri. Hello?
Halo dadangu.
Habari?
Habari ni nzuri.
Karibu.
Asante, poleni na majukumu.
Tumshukuru Mungu.
Bwana, kwa kweli mimi naongea naye hapa ni Ruben, kwa sababu mawasiliano hayakuwa hewani kwa huku Singida sisi. Nilitaka tu nijue labda katika nimwambie mwenyekiti kama kuna uwezekano hivi nielekeze mahala mlikofikia ili nijue katika kitabu niendeleze vipi namna ya kusoma.
Haya, sikiliza Radio Maria utapata namba.
Yaani huku hamna kitu kuhusu Singida.
Oh, pole.
Yaani hakuna mawasiliano ya huku Singida, ina maana Radio Maria isikiki toka saa 6:23.
Basi asikilize marudio.
Utasikiliza marudio Alhamisi.
Usiku Alhamisi na Jumamosi usiku.
Ndio.
Haya.
Tuna dakika 2 tu mwenyekiti, naomba nisitishe zoezi la kupokea simu nirudi kwenu ili tuweze kuhitimisha.
Asante sana dada Happy. Kwa wale ambao walisema walichelewa kipindi, leo tumeongea mada moja tu ya ute. Tumeongea maana ya ute, aina za ute, faida za ute na namna ya kutambua ute wa uzazi. Kwa vile somo hili linarudiwa Alhamisi saa 4:05 mpaka saa 5 na Jumamosi usiku saa 5 mpaka saa 6.
Ndio.
Basi watapata nafasi ya kusikiliza katika muda huo. Juma lijalo tunaanza kueleza kuhusu miandamo. Dada yule wa siku 21 awe tayari akae chonjo, ndio siku ambayo tunaeleza kuhusu miandamo. Lakini niwashukuruni sana wote ambao mmetusikiliza na nimeonja kweli faraja kwamba kweli mnasikiliza. Rafiki yangu wa Kisemvule tunafahamiana na tunataka tu nikusalimie. Ndugu yangu Mwera nakusalimia sana. Basi juma lijalo tutaanza somo la miandamo, mwandamo wastani, mwandamo mfupi, mwandamo mrefu, na kama ilivyo kawaida basi chukueni vifaa vyenu bio pale. Yule ambaye alichelewa tulisema uwe na daftari, uwe na makaratasi ya kuandikia meupe ikiwezekana, uwe na rula, uwe na penseli, uwe na kalamu za rangi ama kapeni, uwe na ballpoint pen. Unaona tulivyofanya leo kipindi tumekwenda polepole sana. Tunataka kila mmoja aweze kuandika, aweze kunukuu, na halafu akishaandika Awe baadaye aelewe na aweze kutumia. Pale unapokuwa na shida tuulize, tutakushirikisha. Basi tunapomalizia, Mama Nkunga, toa simu zako, namba zako za simu, na Grace toa namba yako ya simu. Labda Mama Nkunga tukwanza, hebu wape namba zako za simu ili wakutwangie hiyo simu.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Mimi namba yangu ninayotumia sana ni ya Tigo. Ni 0713 41 64 74. 0713 41 64 74. Niulize tena, ningependa zaidi upige badala ya kuandika message. Na muda maalum ambao unaweza kunipigia nikaongea kwa uhuru ni kati ya saa 2 na saa 3. Kwa sababu usiku, kwa sababu mambo haya tunayoongea ni nyeti.
Ndiyo.
Kwa hiyo huwezi kuongea mahali popote, barabarani, njiani, ni lazima uwe na mahali faraga ili wewe uweze kuwa na uhuru wa kuongea, kuuliza chochote.
Sawa.
Wale wenye tabia ya kubip, tafadhalini, huyu ni mama mtu mzima, msimsumbue.
Karibu sana.
Lakini pia ndugu yangu Ruben, juma lijalo tarehe 13, 14, 15, 16 nitakuwa Singida. Nadhani tutaonana huko ili tuweze kuongea zaidi. Asanteni sana, tukutane juma lijalo.
Bado da Grace hajatoa namba?
Asante. 0755 27 0438.
Sawa.
Mimi za kwangu zinafahamika, kwa hiyo
Kuna kila siku tuna msikilizaji mpya.
wameshaanza kunipigia.
Mwenyekiti, kila siku tuna msikilizaji mpya. Kwa hiyo wapo ambao wapya kila siku.
Wapi kila siku
Kwa hiyo si vibaya pia nawe ukatoa kwako.
wanabipu Sunday basi toe namba. Wanabipu mno.
Haya.
Asante.
Sawa, basi mimi niwashukuru kwa namna pekee na niwatakie jioni njema na utume mwema kiukweli.
Asante sana.
Asante sana.
Haya, asante. Na msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kristo nyumbani mwako, somo ambalo tumejifunza leo, ninaamini kila mtu ambaye amesikia atakuwa amepata faida ya kutosha, na kama ambavyo mwenyekiti aliomba, basi ni somo endelevu. Kwa hiyo basi tunaomba tusikose juma linalokuja. Kama kwa siku ya leo utakuwa umeanzia katikati au umekuta sisi ndio tunamaliza, basi.